Spoiled.
Sio kwamba mume wako anapenda kukataa ndoa yake, sio kwamba anapenda.
It's not your husband wants to finish his marriage, to refuse his marriage. Doesn't want.
Kama angekuwa anakuchukia asingekuoa, maana hakulazimishwa,
If he won't hate you, he will not marry you. He was not forced.
alichagua mwenyewe, hakulazimishwa.
He chose himself. He was not forced.
Kama alivyopelekwa shule na baba yake kuoa, alichagua, akaamua, akatoa taarifa, akakuchukua, mkaanza kuishi, akatena alikubembeleza.
The way he was taken to the school. Marriage, he chose. He decided. He made information. He took you. You began to live. And he made to entice you.
Kwa msingi huo, siamini kama mume wako hakupendi, na nataka nawe uamini kwamba mume wako anakupenda,
On that foundation, I don't believe that your husband doesn't love you. I want you not to believe that your husband, I want you to believe that he loves you.
hata kama amefanya kitu gani.
Even if he has done something, I want you to say, I believe.
Nataka useme hivi, sema ninaamini Yesu ananipenda, Mungu wangu ananipenda, Roho Mtakatifu ananipenda, jeshi la Mungu linanipenda.
Yes, Jesus loves me. My God loves me. The Holy Ghost loves me. The army of God loves me.
Ninaamini mume wangu aliyenioa ananipenda.
I believe my husband, the one married, loves me.
Sababu kitendo tu cha kuweka sauti ndani yako kuona mume wako amekuchukia, mume wako hakupendi, hicho tu katika roho kinaanza kujenga gap.
So what put us sound and say your husband hates you, your husband doesn't love you, that only that in the spirit begins to build a gap.
Mnakuwa mpo kwenye ndoa pamoja, lakini kwenye roho mko nyumba mbali mbali, mmebakiza tu kimwili kuachana.
You are together in the marriage, but in the spirit you are very far.
Lakini nataka uamini, cha kwanza ili upone, amini anakupenda.
I want you to believe that the first thing to be healed, believe he loves you.
Na adui akamwambia mbona kama hakupendi, mwambie alinioaje.
And if they say that he doesn't love you, why did he?
Shetani akamwambia mbona hakupendi, mwambie kama hanipendi alinitafutaje?
If they say, the devil said doesn't love you, say if he doesn't love me, why did he look for me?
Alianzaje?
How did you begin it?
Alinibembelezaje?
How did he entice me?
Hello.
No.
Hello. Anza, ukianza kufanya hivyo na ukianza kumwona anakupenda na ukianza kujijenga wewe kwanza, yeye kuna kitu kitaitikia ndani yake.
When you begin to do that, when you see him loving you, beginning to build yourself, himself, something will respond inside him.
Ataanza kuwa mume salama.
You begin to be a good man.
Hakuna kitu wanaume wanatafuta kama usalama, hasa kwa mtu aliyemuoa, aliyemwamini kwamba yeye ndio mke wangu, anataka kusikia yuko salama.
There is no man what they are looking for, a place that is safe. Most of the person he married, he believed that this is my man. He wants to hear, to feel safe.
Ilogwe kumwambia mume wako siku moja umekasirika, unaambia wewe kuna kitu nitakufanya kibaya. Oh, hutaweza kulifuta hilo neno.
Don't tell your man that you, one day I will show you pepe.
Utahitaji msaada wa Mungu kufuta.
You're never able to cancel that word. You need the help of God.
Haka anajua wewe peke yako ndio akikoromaga wewe unakuwa macho.
Because he knows you. When he is snoring, you're the one watching.
Anawaza pale akiamua sinaishia.
He's thinking, if she decides, I am dead though.
Na kamwe usijiingize kwenye mawazo ya wanawake wabaya
Never ever put yourself in the mindset of the bad women of finishing your husband because of wealth.
ya kummaliza mume wako eti kwa sababu ya mali. Utakuwa ni mwanamke mbaya sana.
You be an evil woman.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Najua kuna wanawake duniani
I know there are women in the world,
anapokuta wamefanikiwa anakujaza ujinga
when they find you are prosper, begins to put stupidity in you.
kwamba bora uenjoy maisha yako.
It's better to lose your life.
Huyu jamaa akiondoka wewe utaenjoy.
When that guy leaves, you'll enjoy.
Hiyo ni roho ya laana kwenye familia.
That is a spirit of a curse in a family.
Sema amen.
Say amen.
Rizika na vitu ulivyo navyo.
Be satisfied.
Rizika na mume wako na watoto wako.
Be satisfied with your children and your husband.
Usikubali kitu kitakachokuletea shida baadaye.
Don't accept something that bring a curse later.
Tengeneza hofu ya Mungu ndani yako.
Put a fear of God within you.